Na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, mahali hapa siku ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, ndini kute mashaka wasawa, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu itsomiwe. Asanteni sana tafadhali. Basi naona kama kuna wengine wanaweza kuja kuketi pande hii, wanaweza kupitia nyuma hapo. Naona watu wanazidi kwenda mbali, they can come this way so that they are near. Wacha kwanza nichukue nafasi hii, ndugu maaskofu, ndugu wachungaji, nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya sisi kukutana, na mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Karibuni. Najua tumepanga kwa muda hawa viongozi wote. Kufuela amenitafuta, hii waaskofu wanasema tukutane. Nafikiri wakaona bado, wakasema acha tutafute speaker kwa sababu wako Nairobi, tusukume yeye. Lakini namshukuru Mungu leo imewezekana. Ilikuwa tukutane karibu wiki mbili tatu zilizopita, lakini haikuwezekana kwa sababu ya shughuli ya diary yangu. Ilikuwa tena tukutane Monday ile ingine, ilikuwa nimetoa Monday tarehe sijui 21st, lakini wakati nilipata mwanya kidogo, nikamwambia speaker, hawa viongozi wetu wa Bungoma wa kanisa wamengoja sana, wacha tuilete hapa karibu. So nimefurahi sana, karibuni. Vile spika alivyosema, nilikuwa nimesema tukutane Bungoma, nikaambiwa hiyo haijakubalika, mpaka tukutane hapa. Bas, nikasema sawa, wacha tupangane. So mimi nasema karibuni sana na shukurani. Ya pili, mimi nataka pia nichukue nafasi hii Kwa niaba yangu na team yangu ambaye mi naongoza na kwa niaba ya serikali ya Kenya, niwashukuru kwa urafiki wenu, kwa usaidizi wenu na kwa kutuombea. Tumepata ushindi katika uchaguzi kwa sababu ya maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu. Tumeendesha serikali hii kwa mambo magumu, uchumi ikiwa ngumu, mambo yakiwa magumu, lakini Mungu ameturahisishia. Mpaka leo tuko na track record ya kusema Mungu ametujalia haya na tunamshukuru. Leo tunazungumzia mabarabara zinazojengwa, tunazungumzia stima, affordable housing, markets, hostels na mambo yale mengine, SHA. Yote haya hayangewezekana kama sio kwa Mwenyezi Mungu. Nasema asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu na asanteni sana kwa ushirika wenu. We are very, very proud of the relationship that we have built with the clergy in Bungoma specifically and in Kenya in general. Nasema asante sana. Leo, kama hawa viongozi wameongea, ni siku ya muhimu. Nimepata taarifa yenu. Askofu baba wetu Mechumo ametunenea, kiongozi wetu, County Chaplain ametuelezea, na nataka niwashukuru sana kwa uaminifu wenu. Katika hii uwanja ya uongozi unakutana na watu wengi, na wengine si waaminifu. Wengine wanauliza, siku ukifuatilia Kiswahili na Kiingereza inachanganyika. Ilienda, ikarudi, ikaenda pande hiyo, ikafanya namna hii, mwisho hakuna kitu chochote imefanyika. Mimi ni mshahidi kwamba nyinyi ni watu waaminifu. Mkitaka witness, wakati mko mahali na mnataka mtu ya kuja kuwitness kwamba nyinyi ni waaminifu, mniite. I will come. Nitakuja kusema hiyo, hao watu ni waaminifu. Kabla sijasema yale mambo kiongozi wetu hapo amesema, nataka niwashukuru kwa nafasi mlionipatia niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya. Sio kawaida, kwa sababu Wakenya ni milioni 50 plus. Mtu mmoja kupatikana kuwa kiongozi ya nchi is a very rare moment. And I don't take it for granted. Na kwa sababu mlinipatia hiyo nafasi na tukakubaliana tubadilishe taifa letu. Ya? Tubadilishe taifa letu. Nataka niwapatie taarifa kidogo ya kazi mlionipatia imefika wapi. Si ndio? Yes. Biblia inasema kila mtu atasimama mbele ya Mungu. Na kila mtu atapimwa na kazi yake. Yes, hakuna mtu atapimwa na kazi ya mwingine. So nataka niseme tu mambo manne ya muhimu. Mliniambia ya kwanza, wakati nimeingia kwa ofisi, tulikuwa na shida kubwa sana ya uchumi wa Kenya.
Dola ilikuwa imepanda imefika 160. Tulikuwa na madeni mengi, hata dunia mzima watu walikuwa wanaamini Kenya itakuwa kati ya nchi sita katika bara la Afrika ambayo zitashindwa kulipa madeni yao. It was public worldwide. Hata wakati nilikutana mara ya kwanza na Secretary General wa United Nations, anaitwa Antonio Guterres, akaniambia, "Mr. President, what will happen when finally, when Kenya defaults?" Nikamwambia, sisi ni watu tunaamini Mungu, ngojea kidogo, mambo bado. Tulikuwa na nchi sita ambayo ilikuwa ni wazi ya kwamba watashindwa kulipa madeni yao. Kenya ikiwa namba ya kwanza kwa sababu ndio tulikuwa na deni kubwa, Zambia, Ghana, Chad, Ethiopia. Lakini kwa sababu ya maombi yenu na Mungu, nilifika hapa, nikaanza kupanga, tukasema hatuwezi kufanya nchi ya Kenya iwe ni nchi ambayo itatambulika duniani kote kwa aibu ya kushindwa kulipa madeni yake. Tukapunguza hapa, tukapunguza hapa, tukaondoa. Tulikuwa na subsidies nyingi ambayo haikuwa inasaidia, nikaondoa. Tukakuwa na projects zingine tukasitisha, tukapangana. Kati ya nchi sita ambazo zilikuwa zimesemekana ita default, tano ili default, Kenya peke yake did not default. And I say so very proudly. You know? Nilienda hapa Ethiopia. Prime Minister wa Ethiopia akaniweka kwa gari yake. Yeye mwenyewe aliendesha gari yake, akaniingiza kwa gari, akaniambia, "Bwana President, nataka tu nikuulize jambo moja. Ulifanyaje? Sisi hapa Ethiopia tulishindwa. Wewe ulifanyaje pale Kenya mkafaulu?" Nyinyi mnanielewa? So, Mungu ametujalia leo nikisimama hapa mbele yenu, ile Kenya ambayo ilikuwa katika threat ya kushindwa kulipa madeni, ile inflation ambayo ilikuwa 9.6%, saa hii ni 4.5. Exchange rate, ile exchange rate ya dola na shilingi ilikuwa 165, 167, saa hii ni 129. Interest rate, kama sio kwa hii matatizo ya hii imetukumba juzi ya watu wa Iran na wengine kupigana hapo.